Mwendeshaji wetu wa kongamano. Section 4 TLS, naomba niseme itifaki imezingatiwa. Naamini kwamba kila mmoja wetu ambaye ameshiriki kongamano hili kuna kitu amejifunza. Kuna mambo mengi sana amejifunza, lakini kama hajajifunza basi angalau anakumbuka lile neno alilolisema jaji wetu mstaafu Mheshimiwa Robert Makaramba kwamba kwenye sheria ya ndoa lile neno missing, mtu anayepotea. Kuna ambao Mheshimiwa Rais wamekuja leo pengine wameaga nyumbani kwamba watakuwa na kongamano la TLS kwa siku 5. Sasa tumekumbushwa turudi nyumbani. Awali ya yote namshukuru Mungu aliyetupatia ujasiri na moyo wa kuandaa kongamano hili. Kwa baraka zake kongamano hili limeweza kufanikiwa. Labda waheshimiwa wageni waalikwa, niseme kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mwabukusi alipotangaza kwamba tutakuwa na kongamano hili la kitaifa, mimi kama makamu wake nilipata simu nyingi sana za wananchi wengine wakiogopa kwamba pengine hata rais wetu ataweza kupotezwa, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tuko salama na leo kongamano limeweza kufanyika kwa kishindo kikubwa. Tujipigie makofi. Waheshimiwa wageni waalikwa, binafsi mwenyewe na kwa niaba ya Baraza la Uongozi wa TLS, Sekretarieti na wanachama wote wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, tunaomba kutoa shukrani za dhati sana kwenu nyinyi nyote ambao mmeweza kuhudhuria kongamano hili, kwa sababu kuja kwenu nyinyi ndio mafanikio ya kongamano letu. Tunawashukuruni sana. Labda na pengine niseme niwahi kupata fursa ya kuishi mkoa wa Mbeya kwa miaka kadhaa. Leo ningekuwa nimevaa nguo nyeupe ningeweza kugaragara hapa ili kuonyesha shukrani za dhati tulizonazo kwa namna ambavyo mmeshiriki kwa kikamilifu. Tunawashukuruni sana. Waheshimiwa wageni waalikwa, kwa namna ya pekee naomba sana nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mwabukusi, lakini pia na baraza la uongozi kwa ujasiri wa kuweza kuandaa kongamano hili kwa mustakabali wa taifa letu. Waheshimiwa wageni waalikwa, mnafahamu tunayo changamoto kubwa sana katika taifa letu la uoga. Uoga haumsaidii rais wetu, uoga wa Tanzania tulionao haisaidii serikali, uoga tulionao hausaidii jamii. Sasa kwa kuandaa kongamano hili, maana yake kama ambavyo ilivyo kifungu cha 4 kifungu kidogo cha C, tunasaidia serikali, lakini tunasaidia pia wananchi kuhakikisha kwamba wanachukua hatua katika masuala ya msingi ya kulinda uhai wa mwanadamu. Waheshimiwa wageni waalikwa, naomba pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu. Bila wao tusingekuwepo hapa mjini saa hizi. Wadhamini wetu ni pamoja na Foundation for Civil Society, Umoja wa Ulaya, tuwapigie makofi wapendwa. Lakini pia mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, pamoja na rais wetu pia kupitia kampuni yake ya uwakili BAK ya Boniface Mwabukusi, pamoja na wakili Senior Nyarusi kupitia kampuni yao ya uwakili ya BLS Partners. Tunawashukuruni sana wadhamini wetu, na msituchoke na wengine pia muweze kutudhamini. Lakini pia shukrani zangu za dhati pia ziende kwa watoa mada wetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mstaafu Robert Makaramba, tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Rugemeleza Nshala, tunamshukuru Mheshimiwa Jebra Kambole, tunamshukuru Paulo Kisabo, tunamshukuru Kamanda Muliro, ametoa shule hapa ya nguvu, tumpigie makofi naye.
Lakini pamoja na hao, pengine mada zao zisingeenda vizuri kama tusingekuwa na mwendeshaji. Tunakushukuru sana Chifu Odemba kwa kutuongozea vizuri. Waheshimiwa wageni waalikwa, nitakuwa sijajitendea haki kama nisiposema hili, japo ni la mwisho na sio kwa umuhimu wake. Niseme kwamba Tanzania salama ni jukumu letu sisi sote. Wengine mnaweza msipige makofi, lakini ukienda kifungu cha 7 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ukienda ibara ya 30 ya katiba, ibara ndogo ya 3, vifungu hivyo vinatutaka kutoa taarifa pale ambapo kunakuwa na makosa yanatokea na kuchukua hatua. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wananchi pia kulinda uhai wa kila mmoja wetu anayetuzunguka, na tusipofanya hivyo tutakuwa hatujitendee haki. Lakini pia kwamba mamlaka husika nazo zione umuhimu wa kuhakikisha kwamba haki ya kuishi inalindwa kwa wivu mkubwa, lakini wale ambao wamechukua haki hiyo ya kuishi au wanaoteka watu pia waweze kuchukuliwa hatua zinazostahiki ndani ya muda mwafaka. Baada ya kusema hayo, naombeni tena niseme kwamba Chama cha Wanasheria wa Tanganyika tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba tunalinda haki za wananchi, lakini tunashauri kikamilifu serikali, tunashauri bunge, tunashauri mahakama ili kila Mtanzania aishi vizuri katika nchi yake, kwa sababu hatuna nchi nyingine tuliyozaliwa nayo zaidi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Na mwisho kabisa niwakaribisheni, nichukue fursa hii kuwakaribisha